Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Hi madams, brothers, shikamoni.
Mambo.
Fresh bro.
Uko poa? Mama hapo kwenye hiyo nini?
Yes, I'm good. Okay.
Viatu vyako vikali.
Thanks madam.
Ah, vikali sana. Vinaitwaje hivyo?
Inaitwa Jeje.
Vinaitwa Jeje.
Yeah.
Hilo ni buti la Jeje.
Yeah.
Ah. Kiasi gani umenunua?
Nafikiri nilinunua kama kwenye dola 40 something.
Tutakupiga unalia.
Dola?
40 something, kama dola 48 hivi.
Dola.
Ambayo ukiconvert kitanzania shilingi ngapi?
Ehe.
Nafikiri kama kwenye 120,000 hivi. Yeah.
Kweli?
Kwa rate ya shilingi ngapi?
Ngoja.
2500.
2500. Lini hiyo umenunua kwa rate ya 2500?
Nafikiri sasa hivi ni kama miezi 6 hivi imepita.
Wewe.
Ngoja.
Miezi 6 rate ilikuwa 2500.
Yeah, madam. Yeah, nakumbuka.
Aya.
Unatumia rate ya sasa hivi.
Tunarudi hapa. Tunarudi hapa.
Sasa hivi.
Umesema ulinunua dola ngapi?
Then dola 48 hivi.
Ashasahau. 48 kwa rate ya shilingi ngapi?
2500.
2500.
Yeah.
Ulivinunulia nchi gani?
Hapa hapa TZ.
Kwa hiyo
Tizi wanauza vitu kwa dola siku hizi.
What in terms of dollars?
Yaani nimetamka kwa dola lakini nilitoa kwa hela yetu ya Kitanzania 120,000.
shilingi ngapi? 120,000.
Yeah.
Najipanga na majibu yake kutoka wewe, nitakupiga wewe.
Watu wame Abuja Bekari.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo tuseme kuanzia juu mpaka chini. Ni umevaa kama shilingi ngapi hapo? Maana hilo sweta hilo, kali.
Kipiga 6. Nafikiri kwenye 200,000 hivi na point, yeah.
Na rainbow belt nini?
Yeah, of course.
Kali.
Thanks man.
Mnyamwezi kweli wewe.
Hapa.
Hizo chain ni silver au hizo cheni?
What? Easy.
Chains pembeni hizo side chains.
Easy. Hapana, kawaida tu brother. Si unajua tuna yeah.
Ah, okay.
Wewe ni Mnyamwezi?
Hapana.
Kwa Mnyamwezi nani?
Mnyamwezi? Mnyamwezi si kabila bro.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo nikikwambia wewe ni Mnyamwezi.
Yaani ukiniambia mimi ni Mnyamwezi, yaani kuna na reveal kwamba mimi ni mtu fulani hivi ambaye na brands, yeah.
Una?
Ni brands.
Ni brand.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni Mnyamwezi.
Yeah, of course.
Wewe ni
Hivyo umesoma hadi la ngapi?
Yeah, nimesoma bro. Form 4.
Form 4.
Yeah.
ulipata division ngapi?
Pata division 4 27.
4 27.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah, ndio matokeo. Sikutarajia kupata hivyo lakini
Kwa baada hapo ukaachana kabisa na mambo ya shule.
Ngoja kwanza. Wewe ulitarajia kupata division ngapi?
nitamani ningepata division 2 au 3 nzuri.
Sasa tu inakujaje? Si lazima upambanie.
Yeah.
Kwa hiyo kupambana.
Nilipambana. Yeah, nilipambana lakini matokeo ndivyo yalivyo.
Kwa hiyo ulikuwa kilaza darasani.
Hapana. Nilikuwa niko vizuri sana
Sasa ilikuwaje ukapata division 4?
kulingana na mazingira ambayo nimetoka nini. Lakini all in all nilipaswa nifanye vizuri niweze kupata performance ambazo ziko strong.
Ukaishia hapo.
Yeah, nilishia hapo kwa sababu sikupata mtu ambaye anaweza akanipa support ya kuendelea na masomo.
Kwa hivyo baada ya hapo ukawa unafanya nini? Hadi sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi najishughulisha na sanaa ya uigizaji. Kazi yangu ambayo inaniingizia kipato ni kazi hizi ndogo ndogo tu za ujasiriamali ndogo ndogo basi. Lakini kazi yangu ambayo mimi nimeweka permanent kwenye maisha yangu ambayo itakuja kukuza au kubadilisha mfumo mzima wa maisha yangu ni sanaa
Ya uigizaji.
ya uigizaji na muziki pia. Napiga.
Unaimba?
Yeah.
Unaimba ama unachana?
Naimba.
Unaimba.
Yeah.
Unamtizamia nani? Msanii gani unamtizama kwenye kuimba?
Nawatizama wasanii wawili sana hapa nchini kwetu. Namtazama sana Diamond Platnumz na msanii wake D-Voice.
D-Voice.
Yeah.
Wewe unamtazama D-Voice. Wewe ngata uvaaji. Hizo kaptula ni za D-Voice hizo na chencheni hizo. D-Voice mtupu. Aimba nyimbo moja D-Voice.
Hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, nilichojaliwa malavu davu, ila kipato ndo mchongo,
Unaenda wapi sasa?
Usitoke kwenye ile nanili.
mwenzangu kanizidi ubavu, mikijiti we ndondo, ngewezaje kutoa madafu, Wakati mimpera si uongo, lakini
Anaongea na wewe Alia ujue. Zingatia.
Mama.
nimemisi kukuona kwangu ya laiti, nami Mungu atajibu maombi yangu, labda usingenchiti kama muuni ningekuwa na vyangu, ila tabariki, nami Mungu atajibu maombi yangu, ila umenifunza umasikini mbaya, umenifunza yeah.
Laiti. Si. Tabariki. Umasikini mbaya we. Sasa
Yes madam.
ushai kutumana picha ya utupu?
Hapana.
Ikivuja itakuwaje?
Hapana, sijawahi kwa sababu na sijawahi kujihusisha kwenye platform kwa sababu
Ni platform sasa.
Platform gani?
yani
Platform ni nini? Platform kwani ni nini?
si mitandao ya social media hizi, yeah.
Hujawahi kujihusisha?
Sijawahi kujihusisha kwa sababu nilistruggle sana ili kupata simu kubwa ili na mimi nifungue labda kwenye hizo platform hizo nini. Nafikiri kwa sasa hivi nimepata, nilikuwa na huo utaratibu. Yeah.
Kwa hiyo hauna account yoyote wewe.
Yaani sio kuvujisha wewe, yaani avujishe hata mtu mwingine.
Hapana, sijawahi bro.
Ikitokea utafanyaje?
Haiwezi tokea kwa sababu sasa hivi
Ikitokea utafanyaje? Hujafa hujaumbika. Siku ikitokea utafanyaje?
haitatokea kwa sababu nitalinda status yangu.
We.
Yeah.
Yaani kwa mfano umeng'oa siku mtoto mkali umempeleka home. Alafu yule mtoto ndo akakurekodi, alafu mwisho wa siku akazivujisha bila wewe kujua. Au swala la kung'oa pia wewe haliwezekani.
Yaani mimi siwezi kuruhusu kwa kitu kwanza kitokee.
Yaani wewe umelala, umesinzia,
Haujaruhusu.
Nimesinzia?
kakupiga picha, kachukua ile picha ameivujisha huko.
Sasa hapo nafikiri, lakini all in all sina namna nyingine ya kulijibu hilo swali, lakini ninaamini kwamba sidhani kama nitaruhusu kwa kitu kitokee. Yeah.
Okay.
Yeah.
Inua mikono. Ruka. Sasa ngoja kuulize.
Mbona mkala hujafunga sasa?
Sasa kwa nini sasa?
Yes.
Kwa nini?
Unajua nimekuambia hapo awali kwamba mimi namfuatilia D Voice, namfuatilia Diamond Platnumz.
God Voice anavaga suruali zinaanguka hivyo?
Like this, you know, hata brother pia nishawahi kumuona namfuatilia sana.
Wewe unavaga suruali zinaanguka hivyo Ndaro.
Yeah.
Anavaga suruali zinaanguka. Kwa anashikilia hivi.
Yeah, of course. Nilimuona siku hiyo alikuwa na shoot, nafikiri kwa sio ni duka fulani hivi la nguo. Yeah, I know kwamba like this, you know, kama D Voice fulani hivi.
Anashikilia hivi.
Brother, I got you bro, salute. Yeah.
Sasa kwa nini unashika hivyo?
Nashika hivi I just a swagger. Yeah. Lakini
Sasa ufunge tu ukaze mkanda vizuri yani kae.
yani huo ndo
Maunyamwezi, vitu fulani hivi unajua.
Yaani unyamwezi
Unyamwezi.
Yaani asiwe mtu wa kawaida.
lazima
Lazima uachie fulani.
Hebu zungusha tena, zungusha. Zungusha tena.
Yeah.
Noma kweli.
Yes.
Ila umependeza mwanangu.
Thanks man.
Ushafikiria kwenye upande wa mitindo?
Yani ndio kitu changu cha kwanza.
Sio mziki tena.
Wala uigizaji tena.
Hamna. Yani mziki na uigizaji ni vitu ambavyo vitanikwamua mimi
Sio mziki tena au uigizaji.
Kwenye mitindo yako.
kimaisha, lakini kwenye mitindo favorite ni kwamba yani mimi niko radhi nikanunue nguo nigaramikie niweke ndani.
Lakini usile.
Hapana, kula ni muhimu.
Kati ya Mungu na mitindo kipi cha kwanza?
Kula ni muhimu bro.
Kati ya Mungu na mitindo.
Kati ya Mungu brother, God is first.
Na mitindo. Yaani wewe kile kitu tutakipa namba 1.
Kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu ni namba moja.
Wewe bana nani Azali?
Yes madam.
Asante bwana, mimi hapana. Hilo umependeza.
Umewaka, umejipata, usiache kupambana next time ndugu.
Umeng'aa.
Endelea kupambana mzee wangu. Next time unaweza uka move. Lakini sasa hivi asante.
Okay, sawa. Naomba kuask swali moja kabla sijatoka. Naomba, maana mimi nilizipata taarifa ilikuwa ni jana saa 6 usiku. Kwa sababu na mimi napenda nikashiriki, kwa sijui Mwenyezi Mungu atakuwa amenipangia wapi.
Yes.
Nilikuwa naomba niulize, sijapata utaratibu mzuri wa ili kongamano ambalo limekuja kwetu hapa Dodoma, lakini nawapa shout out. Mmefanya vizuri, mmekuja kutembelea, Mungu awabariki sana.
Asante. Asante sana.
Naombeni pengine niyajue madhaifu yangu ili leo na kesho nijue ni sehemu gani mimi naweza nikarecover na sijirudie tena. Yeah.
Safi sana.
Ndio.
Nimependa kwanza ulivyouliza. Sasa mimi nitakuelewesha.
Unajua kwanza sisi tunatafuta nini au unajua nini kuhusu Parimatch Bingwa?
Sijajua ni kitu gani ambacho mnakitafuta, ila nilipokuwa nimekaa pale nje nilikuwa simu yangu kidogo ina MB, nikajaribu kupakua kidogo, nikakuta kwamba ni kampuni ya kubeti. Ya, ila sikujua dhumuni la Parimatch.
Sasa sio Parimatch, hii ni Parimatch Bingwa msimu wa 3.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Hapa tumekuja kutafuta washiriki 10. Sawa? Kati ya wote tunaona hapo sisi tunaondoka na washiriki 10 Dodoma na mikoa mingine, jumla mikoa 5. Umeelewa?
Ndio.
Alafu mwisho wa siku wakipatikana washiriki, wanatakiwa wapatikane washiriki 24 kwa ajili ya kwenda kukaa kwenye jumba la washindi ndani ya siku 70. Umeelewa?
Yes.
Humo ndani kuna vitu tofauti tofauti mtakuwa mkifanya, elimu, mtapata experience mbalimbali, mnatizama character zenu. Unajua, unaishi wewe pamoja na watu wengine strangers ambao hauwajui.
Ah, okay.
Mwisho wa siku anachaguliwa mshindi mmoja ambaye atafanikiwa kushinda zaidi ya milioni 30. Umeelewa? Umeelewa sasa?
Yaani hii Parimatch Bingwa,
Sasa wewe
Yes.
ngoja kuelezea kwanza madam. Yaani hii Parimatch Bingwa sawa? Yenyewe kitu kikubwa ni kukupima wewe the way unavyoweza kuishi na watu, unavyoweza kujieleza, unaweza yaani lifestyle yako.
kuishi na watu, yeah. Lifestyle, yeah.
Mtu in case labda imetokea tu ghafla umeamka papo, mtu anakuuliza swali, unaweza kulipambanua faster. Kuna namna unaweza ukafika hata kwenye mada hujui inahusu nini. Lakini unaona kama mwanasiasa anaweza kafika sehemu hajui alikuwa anaongelea nini, lakini akachangia hiyo mada na mkaenda sambamba hivi. Yaani uwezo mkubwa wa kufafanua vitu, kurelate vitu, unajua hiyo ndio tunavyoviangalia sana.
Yeah.
Kwa hiyo next time njoo umejipanga kwenye hivyo vitu.
Okay,
Taarifa nani alikupa?
taarifa nilipewa na rafiki yangu kipenzi anaitwa Ramsi.
Safi.
Yeah, tuko Yeah.
Huyo rafiki yako. Endelea kuwa naye.
Sawa bro.
Basi pamoja mwanangu. Next time njoo umejipange kwa hivyo.
I got you.
Pamoja.
Ila nimemuelewa madam kwa sababu gani kanitoa. Ni kwa sababu aliniambia niruke. Alafu
Hapana, wala
Hapana, sio sababu ya kutoa. Wala.
Sio hilo
sio sababu ya kutoa.
Sio hiyo.
sawa, nashukuru bro.
Haina noma.
Pamoja sana.
Haya.
Shout out.
Haya.
Umependeza lakini. Mnyamwezi kuna wasanii wengine hata wavai hivyo.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Hatari yo. Anaitwa nani huyu mrembo jamani?
Chuga hiyo we mtu wa Arusha?
Yeah, Arusha.
Nembris.
Ndio.
Nembris. Kama jina. Kufananisha.
Nembris, elimu yako ni vipi?
Nachukua degree.
Manake inaonekana mzee Joseph shule alienda.
Mimi nikajua nasomea degree, kumbe ni ya kuchukua tu. Ni degree ya nini hiyo?
Bachelor of Arts in Education.
Ndio ya kuchukua tu.
Na kusomea pia.
Kuchukua mimi kwamba ni uhakika nisome nisisome najibebea tu. Yaani kama degree ya mapishi. Wewe tu mtu unafeel
Style yako ya nywele inaitwaje?
Rola.
Inaitwa?
Rola.
Roller. Ulimuona nani kasuka mara kwanza?
Bila kombo.
Bella Kombo. Na ukaamua usuke.
Sio kwamba niliamua, niliipenda na ndio maana nikasuka na niliona pia itanipendeza.
Oh, na umependeza kweli. Nzuri.
Asante.
Na mbona unaimba?
Ndio.
Unaimba?
Ndio.
Unaimba kama nani?
Naimba kama msanii yote ambaye na uwezo wa kukidhi mwondoko wake wa muziki.
Msanii yoyote?
Wa kike na wa kiume, ndio. Yeyote ambaye na uwezo wa kukidhi mwondoko wake wa muziki.
Whitney Houston unamfikia?
Sijakusikia?
Whitney Houston.
Whitney Houston. Unamjua Whitney Houston?
Hapana.
Unamjua Whitney Houston?
Ndio.
Wewe unapenda muziki?
Ndio.
Unafuatilia muziki?
Ndio.
Whitney Houston umjui?
Wewe unafuatilia wa nchini hali.
Au unafuatilia nchini tu?
Ndio. Wa nje nawafuatilia baadhi, lakini na favorite sana ni watu wa Tanzania na appreciate kazi za nyumbani.
Wewe
Wa nje nani na nani wanamfuatilia?
Wa nje. Kuna Celine Dion pia nafuatilia.
Nani?
Celine Dion.
Ah?
Celine Dion.
Ati? Anaitwa?
Serin.
Dion.
Okay. Mwingine?
Kwa hiyo kuimba kama Celine Dion unaimba?
Sidhani kama viwango vyake naweza kuvikizi, ila huwa nasikiliza sana nyimbo zake, sijazipractice sana.
Beyonce
Hapana.
au mjui?
Namjua.
Unamjua Beyonce?
Ndio.
Mimi nataka kusikia ukiimba.
Sawa.
Yaani imba kama umemuona, yani imagine labda Ndalo ndo your new boyfriend. Yaani unaimba kumimpress.
Jamani, jamani.
Walo lipo haya.
Kwa watu miaka 21.
Hebu toa hiyo sauti.
Sawa. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, oh kaka he, mwenzio naumia, oh Ndalo.
Ndalo, message yako. Ndalo elewa.
Ah. Katika kuja kwako leo nami nasema ni kama upepo unaonitibu, mwenzako nasema mimi nakupenda,
Hey! Ndalo!
Sema nimewahiwa.
mwenzako naumia, oh Ndalo, mwenzako naumia, oh
Nina mtu mie.
Wanaume wachache sana anasema hivyo Ndalo.
Ndalo. Ah.
Niona aibu bana.
Kasema hivyo kwa sababu kaona kamera. Eti mimi na mtu bwana, mimi na mtu bwana.
Ah, mshakata kamera.
Nimewaiwa.
Uko serious?
Nembris.
Ndio.
Anasema?
Umesema una degree ya
Bachelor of Arts in Education.
In education.
Art and Education.
Yeah.
Oh.
Unasomea kodi?
Ndio.
Ah, ngongona kule.
Ndio.
Ujasi.
Ndio.
Ndio, nakubali.
Ah.
Ndibalema bado yupo?
Hapana.
Mbona Ndalo kama machimbo yako hivi?
Ah, mimi nimesomea education
Wanajuana.
Ah, eh?
pale.
Ah, okay, ndo maana.
Kuna mwalimu anaitwa Ndibalema yupo?
Namsikia hajanifundisha bado.
Hajafundisha. Yule mwalimu alikuwa ni mtu fulani ambaye watu wengi wanamuogopa kwa sababu ni mtu ambaye mjuaji, unajua vitu vingi watu walikuwa wanawaboa sana. Wewe mtu huyu kama wewe unamchukuliaje? Anataka kupass around masomo yako kuharibia. Unamfanyaje?
Mtu wa hivyo kuna wakati tu inabidi umwache kwa sababu nipo chini ya sheria, lakini ingekuwa hamna sheria.
Mngeonana wabaya.
Kuna namna ambavyo tu nisingependa.
Ningevunjiana heshima. Ningemvunjia heshima.
Sidhani kama kuvunjiana heshima ni solution. Kuna wakati huwezi ukamvunjia mtu heshima kwa sababu kuna kesho. Ukishafikiria pia kuna kesho, kuna wakati inabidi uwe mpole, mambo ya soft taratibu. Yeah, hivyo.
Tukio gani ushawahi kulifanya out of hasira?
Out of hasira. Kula.
Kula. Eh?
Ulikula
Kula, yani kula kupitiliza mpaka mwili.
Kwa sababu una hasira.
Nikiwa na hasira. Kulia.
Ndo tukio kubwa ambalo ushawahi kulifanya.
Ndio, nikiwa na hasira kulia. Nahisi hivyo, nahisi ndo huwa na solve hasira kwa namna kama hiyo, kulia na kuimba.
So solution tukio linaweza kuwa lisio na solution.
Unaimba. Ukiwa na hasira unaimba.
Ndio.
Unakuwa unaimbaje? Hebu imba kama una hasira.
Kama na hasira.
Eh.
Najispoil, yani kujipoza ile.
Au unapiga nalia pole.
Unaimbaje ukiwa na hasira?
Pole sana. Yala we, yala we inauma.
Unaimbaje ukiwa na hasira? Bwana Ndaro. Ache bwana.
Naimba kama hivi. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu. Mimi ni mshindi tu, kama usindie Mungu.
Mbona umeimba vizuri?
Haijalishi ni giza, wewe ni nuru yangu. Nitashinda hii vita na yote yatapita.
Safi.
Nasimama tena.
Tasimama tena, tainuka tena. Mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu.
Mimi ni wa juu
Nawaza yaliyo juu, nawaza yaliyo juu, nawaza yaliyo juu, juu sana.
juu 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 sana. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Wewe wimbo ni mzuri sana na kweli wewe huwezi kuniambia ukioga una hasira ndo naimba. Hivi kweli wewe una hasira mtu unaambia nipe hela yangu anakuambia sina, una hasira hapo unalia uimbe. Kweli? Eti naomba hela yangu sina. Mimi ni wa juu. Wewe haupo.
Sija
Nembris.
abe.
Wewe ni mdogo sana, una miaka 21.
Ndio.
Hivi ukija kugundua kwamba mtu ulionaye kwenye mahusiano ameathirika na virusi vya ukimwi, utafanya nini?
Kama nipo naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu na ni mtu ambaye ninamwamini, yani na ninampenda kutoka moyoni,
Utakuwa na mahusiano na mtu ambaye humpendi au haumwamini?
inawezekana.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye haumpendi na humwamini?
Ndio.
Ambaye haumpendi?
Ndio.
Ulikuwa unapenda nini, hela?
Hapana, sio kwamba nilikuwa napenda hela, lakini na nilikuwa pia naona kabisa sitompa muda kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu anaforce mazingira, yani kiasi kwamba
Ukaona tu mkubalie
Ukawa huna namna.
yani hivyo kwa huruma, na nilikuwa najua pia sitokuwa naye.
wewe. Hem, turudi kwenye swali la kwanza.
Kumbe ipo hiyo.
Ehe.
Kwa sababu bado yani kwa sababu sijakutana na mtu ambaye ameathirika. Sidhani, lakini ndio ikatokea kwa sababu tayari nimeshampenda na tupo kwenye mahusiano. Nahisi kuna sio nahisi kuna ushauri wa madaktari, tutaenda na mwisho wa siku maisha yataendelea, kwa sababu watu wengi wanaishi wenye maambukizi na wasio na maambukizi na bado maisha yanaendelea.
Sasa pata picha. Mpo kwenye mahusiano kama miezi 6 hivi na huyo mtu. Alafu imetokea mmeenda kupima. Yeye anavyo, alafu wewe hauna. Unachimba au inakuwaje?
Nakimbia.
Unakimbia
Nakimbia.
na unampenda. Lakini kwa maelezo yako ushaikuwa na mtu ambaye humpendi, ni wewe unaonekana ni rahisi kukimbia. Wewe unaonekana
Alimwonea huruma.
hatari.
Ndalo huruma upo ujue.
Daro hapo vipi?
Ndugu yangu wanamuita Nembris Joseph.
Ndio.
Okay. Mimi kwangu nampa no kwa kweli.
Jimmy.
Kuna vitu bado havijatosha. Though you have una talent kubwa sana.
Asante.
Kubwa sana. I think pia inabidi we focus on that. Yeah.
Talent yako ya kuimba ni nzuri, ni kubwa kama alivyosema Jimmy. Unajua kuimba, una sauti, una everything, unashawishi ikija kwenye upande wa kuimba, lakini hapa tutafuti waimbaji pekee. Yaani talent haitoshi. Sawa?
Sawa.
So for me it's a no kwa leo. Siku nyingine tena, eh?
Asante.
Thank you.
Hamna. Mimi ni Bahati.
Wewe ni Bahati.
Eh,
Wewe so
Anaitwa Bahati Musa.
Bahati Msafari.
Kuna tofauti gani kati ya Bahati na Gift?
Gift ni zawadi, but yeah.
wewe ni Lucky.
Lucky.
Ah, kwa nikuite Lucky.
Okay.
Yeah, fresh hata hivyo.
Ah. Ya yule wa jana alikuja ndo anaitwa Zawadi.
Zawadi.
Ukamuita
Zawadi.
Inakuwaje mzee wangu? Fresh?
Shwari brother.
Unyama? Umepoa sana.
Shukrani brother.
Una ufahamu wote kuhusiana na Parimatch Bingwa?
Parimatch katika ufahamu zaidi niseme naendelea sio sana ila yani ni kidogo tu.
Okay.
Eh,
Tuelezee uelewa wako kidogo nini unachoelewa.
Parimatch bingwa ni mchezo wa yani kama jackpot, yani kama kubeti.
Okay.
Eh, ila pia nanilia ndo kama hivyo kuna yani kuna zawadi ukishinda, mfano labda kuna nilia kuna safari sio kwenda wapi ya kwenda Dubai ya ila na zawadi zinginezo.
Kwa hiyo umejisajili Parimatch, sio?
Ah, bado sijajisajili Parimatch, ila ni kabisa nafuatilia sana eh?
Eh? Sasa unaendaje Dubai kama hata Parimatch yenyewe hujajisajili bado, eh?
Ah, hamna, yaani nafuatilia sana hivyo vitu ila bado yani kwenye michezo ya Parimatch ni bado sijaanza, ila
Wewe umeelezea vizuri Parimatch. Sasa tuje kwenye Parimatch bingwa.
Parimatch bingwa. Parimatch bingwa ni nanilia ni tuseme kama ni talent ambayo kabisa natafuta yani vijana, mfano kama dancers, waimbaji, waigizaji, hivyo ni kiufupi.
Chief Village.
Alafu
Alafu
wakishapatikana,
ndo kuna nanilia kuna zawadi, kuna zawadi za kupewa. Tano ananicheka.
Oje mwanangu umewaka sana, yani umeng'aa sana, yani maelezo anataka kutuangusha yani.
Yaani umepoa sana alafu sasa mimi unaniangusha kutokana na kwamba yani unashindwa kuelezea kitu ambacho kimekuleta hapa.
yaani ulivovaa na unavyoviongea ni vitu viwili tofauti.
Ah,
Tofauti.
Asante kwa kushiriki.
shukrani.
Hebu sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Ah, hamna cha kusikiliza.
Mimi nataka nimuulize tu swali moja.
We are wasting a lot of time. Kuna watu wengi sana wako nje. Bahati nyingine.
Naam.
Nataka
Thank you.
Sawa.
Sio kwamba ungemuelewesha siku nyingine aje ajue inahusu nini.
fuatilie vizuri kuhusu Parimatch.
Yaani
Hiyo kweli.
Sikiliza.
Itakuwa ni vizuri
tungemwelewesha pia.
Sikiliza
mwanangu.
Aende.
Tungemwelewesha pia. Ili next time.
Sawa tu sawa tushamkataa.
nisikilize. Sikiliza. Nenda.
Mpe elimu madam.
Nenda. Siku nyingine utafuatilia kabla hujaja hapa. Go.
Fresh.
Lakini Parimatch bingwa au basi.
Inakuwaje?
Shwari brother.
Vipi ndani?
Da, uko ndani fresh, sema ndo vile. Da, yani kuna vipengele fulani hivi ni kama haujajiandaa, unafeli.
Jaji gani ambaye umeingia tu akaanza kuchallenge kwanza?
Jaji wa kwanza ambaye kaanza kuni challenge ni Ndalo. Ndalo kani challenge pale. Kaniuliza nanilia za Parimatch, yani Parimatch ni nini? Hivyo.
Chali. Sasa hivi hujui bado.
Chali baba. Sasa mimi nafuatilia mjomba.
Soma hapa.
Sifuatilia. Tuzetu Dubai.
Basi.
Basi ndio maana Parimatch.
Wewe mmoja kujaje? Geuka hivi.
Mimi nanilia kabisa. Yaani mimi hapa nimekuja kama dansa, unaona. Alafu nanilia yani katika utaratibu ambao labda nilikuwa nahojiwa huko ndani, labda tunakuja labda unahojiwa labda majina nini, afuta hapo unawekewa ngoma una dance, la kumbe kuna maswali mengine sasa.
Ah, kumbe ndesa.
Kabisa mimi na dance.
Kwa umeingia huko tofauti cho cha kike.
Baba, yani acha ni cheti.
Ina noma bwana. Sawa, hao ni washiriki ambao siku ya pili leo wako hapa Royal Village, and of course ni msako wa Parimatch Bingwa msimu wa tatu. Wewe tulia hapo hapo kwa sababu top 10 ya Dodoma itatokea hapa pia. Tulianzia Arusha, Dome, then Mwanza, Mbeya jipange pia na Dar es Salaam tunamalizia. Sasa mimi nikwambie Parimatch Bingwa, sawa? Parimatch ni kampuni ya kubeti, ya kubashiri na michezo kama Vieta. Lakini bingwa ni washiriki wanachukuliwa na kwenda kwenye jumba la bingwa kwa siku 70.
70.
Asante.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Jamani, habari za saizi?
Salama kwema.
Kwema.
Samo.
Naam.
Mambo.
Safi.
Uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Uko fiti?
Ya, niko fit.
Kabisa.
Yaani unyama.
Hem, rusha ngumi.
Ile ile, yani si unaelewa?
Upo nyonyo.
Mbona mikono hainyooki?
Upo nyonyo, upo titi.
Ile ile, yani si unaelewa? Ya, nimejaa.
Au sio?
Ya.
Kiatu kikali hicho.
Ya, unyama huo hapa nilichukua Chamwino pale. Kitu kama 70 vimelala hapa.
Au sio?
Kweli.
Ya.
Kipya eh?
Ya, hichi kina mwezi.
Sema kivaliwi mara kwa mara.
Ya. Hamna, kinavaliwa mara kwa mara, ila matunzo tu.
Kina matukio maalum.
Kinavaliwa mara kwa mara, waga naenda nacho ofisini.
Okay, unafanya kazi wapi?
Ya, mimi nafanya kazi kwenye shirika linaloitwa Mlambala Events Organization. Hii ni NGO ambayo inahusika na masuala ya uwezeshaji kwa jamii. Ya, mimi ni project officer pale.
Ah.
Ya.
Kazini unaingia kila siku?
Ya, naingia mpaka Jumamosi na kwamba napumzika Jumapili tu.
Ah, kama leo yani.
Ya, leo ndo maana nimeibuka.
Kuanzia saa ngapi unaingia kazini mpaka saa ngapi?
Ya, naingia kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni.
Mpaka saa 11 jioni.
Ya.
Kila siku.
Ya, kila siku kasoro Jumapili tu. Naam.
Sasa watakuruhusu kweli kwenye Parimatch Bingwa?
Ya, hii wataniruhusu kwa sababu sisi tunahusika na masuala ya uwezeshaji kwenye sekta mbalimbali za jamii, ikiwa ni michezo na sanaa ikiwemo pia. Sasa kama sisi wenyewe tunahusika kwenye uwezeshaji, watanikatazaje sasa? Kwa hiyo wananiruhusu, yani ya wataniruhusu.
Siku 70.
Ya, nina uhakika huo kwa sababu
Afu ni mwigizaji pia. Wewe ni mwigizaji?
ya ni mwigizaji, nishawahi kufanya kazi na Bambo Kigwendu. Ya,
Kwa hiyo ni mwigizaji kwenye vichekesho au serious au
kwenye series pamoja na vichekesho comedy.
Kwani kwamba uigiza hapo unaweza kuigiza?
Ya, naweza nikakuigizia comedy.
comedy?
Ya.
Hebu
Lakini sio stand up comedy, ni comedy za kuigiza.
niigizie comedy.
Okay, sawa. Nani anaipigia huyu? Halo blaza. Vipi bwana? Ah! Safi, safi, safi. Kuna watu wanatafuta vipaji? Ah, blaza mimi ninavyo, mbona ninavyo blaza? Mimi vipaji ni vya kutosha tu bro.
Alia.
Nina vipaji vingi ila sema sasa vimejificha sasa.
Kuwa mvumilivu, atafika tu sehemu ya kuchekesha.
Nina vipaji gani?
Blaza mimi mwenyewe yani ninavyo ila sasa sivijui mimi mwenyewe maana vimejificha.
Hapo sasa panapokuja ndo panachekesha. Wewe tulia bwana.
Yaani vimejificha sasa yani vipaji ninavyo kweli, lakini sasa yani ninavyo vimejificha bro.
So kwamba ungeenda kalako kwa sehemu pa kuchekesha.
Sasa bro, yani ina maana kwamba yani namwambia nina vipaji, vipaji vyenyewe vimejificha, mimi mwenyewe sivijui.
Yaani wewe unachekesha kama uchekeshi.
Yaani unaona wanakucheka, yani hujachekesha.
Unajua hiyo? Yaani unachekesha kwamba uchekeshi.
Lakini sio hivyo kujichekeka jamani.
Hapana Samuel, asante, siku nyingine.
Ah, sawa, shukrani.
Sema Samuel umepoa mshikaji wangu. Yaani
Sawa, shukrani sana.
We Mnyamwezi sana, vitu fulani hivi vya bei gharama safi.
smart, smart sana, smart guy, yeah.
Ya, shukrani sana.
Yeah.
Haina noma bro.
Hamna.
Saluti.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo day 2 imehappen hapa Dodoma, yani ni moto kwelikweli. Na uzuri kwamba Dodoma, ukizungumzia Dodoma yenyewe, yani ina watu wengi, hasa vijana wenye swag. Tunafahamu vyuo vingi viko hapa, so wengi wametokea na top 10 itatokea hapa tokea Dom. Nani nani kuzama kwenye top 10 sasa, kwa sababu watu ni wengi, Chief Judge ana mamlaka yote na akasema lazima kesho pia iwe siku kwenye episode ya 3. So tulia hapo hapo, tunapiga break kidogo tu. Tomorrow pia kwenye episode ya 3 kuna vitu ambavyo so mchezo. So chill hapo hapo, ni msako wa Parimatch Bingwa Season 3 ukiwa umepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity Group, Star Times, bila kusahau matangazo up. Mimi Kim James aka Team Leader. Till next time kwenye episode 3. Kipi kita happen?
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa. Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.